Okay, narudia kusema hivi kwamba tukija kwenye masaa, tuangalie habari ya masaa kwamba kwenye saa kwamba ikiandika saa 7 unasema ni saa 1, ikiandika 8 unasema ni saa 2, ikiandika 9 unasema ni saa 3, ikiandika 10 unasema ni saa 4, 11 unasema ni saa 5, 12 unasema ni saa 6. Hakuna chuo kinachofundisha saba ni moja na moja ni saba. Mimi niliwahi kumuita mzungu nikamwambia, "Come here. So I want to ask you a question. So why do you tell us 7 is 1 and 1 is 7? Can you calculate? You want to know about this." Nikamwambia count, akasema 7. What about this one? Kwa nini tunasema saba ni moja na moja ni saba? Kumbe pale walituficha, walituweka kwenye namba 666, namba 666 ya kuzimu ili kusudi usijue. Ndugu msikilizaji, kwa mujibu wa Ufunuo 13:16 mpaka 18, kasome pale. Kwa sababu ukisoma katika Mwanzo 1 mpaka 31 anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Na ukitaka kuamini kwamba kuna masaa 24 na masaa 12. Masaa 24 waliyapata hivi. Wachawi wanaanza kuruka kuanzia saa 6 usiku kwa sababu ni giza na ndo namba yao. Kwa hiyo ikishafika saa 12 pale hawafanyi kazi tena, wanasubiria usiku mwingine. Kwa hiyo wanahesabu kuanzia saa 1 mpaka saa 12 ni masaa 12, jumlisha yale masaa 6 usiku ni masaa 18, jumlisha masaa 6 mengine usiku ni masaa 24.
Au ushaanza kujisikia? Naingia wali maragi.
Kwa hiyo basi wewe kwenye simu yako unaposema setting utakuta kuna masaa 24 na masaa 12, seti ya masaa 12. Na ukishafanya hivyo ukiandika kama ikiandika moja andika ni moja. Ikishafika tu saa 1 kamili utaona majira imebadilika na siku imebadilika na kila kitu kimebadilika. Ubarikiwe sana. Karibu sana kwa kunisikiliza.